Hali inazidi kuwa mbaya nchini Marekani na kila siku maandamano yanazidi kuongezeka. Watu walitegemea baada ya siku 10 maandamano yatapungua, na vipimo leo vimetoka vinaonyesha kwamba George Floyd, Marekani mweusi ambaye alifia mikononi mwa polisi, alikuwa na ugonjwa wa corona na huenda ilichangia yeye kukosa pumzi vizuri na kuweza kufa baada ya kugandamizwa chini na askari polisi wa kizungu. Siku ya leo maandamano yamefanyika tena na umati wa watu mkubwa umeingia mtaani kuandamana, na safari hii mpaka watoto wadogo nao pia wameonekana wakiwa barabarani wakiwa naimba na kuandamana kupinga ubaguzi wa rangi. Lakini pia nchini Uingereza nako maandamano yanaendelea yanafanyika. Nchini Ufaransa pia maandamano yalifanyika pia kuunga mkono kila ambacho kinatokea nchini Marekani, na sehemu nyingine barani Ulaya pia maandamano yamefanyika kwa ajili ya kusapoti kupinga ubaguzi wa rangi ambao umekuwa umekifanyika nchini Marekani kwa miaka mingi. Kila mwaka lazima kuwa kuna tukio ambalo mtu mweusi kaonewa, amekufa, ameuawa na askari polisi, lakini hatua zinakuwaga sio kubwa ambazo zinachukuliwa na mamlaka nchini Marekani. Ila safari hii watu weusi na wazungu wameamua kuandamana pamoja kuingia mtaani kwa ajili ya kupinga uonevu na ubaguzi wa rangi kwa watu weusi.